Mtazamaji wa EZU Media, leo tuko hapa Jelin Executive Inn na kubwa zaidi hapa tumekuja kukutana na mwanamama shupavu kabisa, jike la shoka hili hapa, na kubwa zaidi hapa ana event yake ambayo tarehe 14 mwezi wa pili ndo anaenda kuifanya. Kwa hiyo tutakusikia mengi hapa na kubwa zaidi atatuelezea kwa nini anafanya event hii ya tarehe 14 ya mwezi wa pili. Na dada, habari yako?
Salama, kwema kabisa.
Kwema. Na kuona unatabasamu.
Karibu.
Wewe ni jike la shupa kweli kweli kwa mkoa wa Simiyu bila shaka hiyo.
Sijajua mtazamo wa watu.
Mtazamo wa watu, lakini kazi pia zinakutambulisha.
Of course.
Na tuko hapa leo kwa ajili ya kuzungumzia event yako ya tarehe 14 ya mwezi wa pili ya Special Valentine Day.
Ya tarehe 14 ni Special Valentine Day. Kwanza kwa wale ambao hawafahamu, ndugu mtangazaji, mimi kwa majina yangu naitwa MC Recho na jina langu maarufu la kazi najulikana kama MC wa mkoa wa Simiyu. Tunapozungumzia Simiyu Valentine ama Special Valentine, tukisema of course Valentine ni tukio maalum ambalo linahostiwa ama huadhimishwa tarehe 14 kila mwaka, tarehe 14 ya mwezi wa 12. Kwani tarehe 14 ya mwezi wa pili kwa kila mwaka. Manake sisi tunasema Valentine ni siku ya wapendanao. Kwangu mimi imekuwa tofauti kidogo. Kwa nini imekuwa tofauti kidogo? Nimekuwa nikihosti Simiyu Valentine na ndio maana nikaja na Special Valentine, manake ni tukio maalum kwa watu wahitaji. Kwangu mimi huwa naanza kuadhimisha siku ya tarehe 14 mwezi wa pili kwa kwenda kutembelea makundi mbalimbali, kuwaona watoto wanaoishi mazingira magumu, lakini pia kuwatambua wahitaji, wagonjwa, watu wanaoishi magereza. Kwa maana hiyo tunakusanya michango, nusu ya ile michango tunatoa kama sadaka kwa watu wanaoishi mazingira magumu, walioko gerezani. Lengo ni kuwagusa na kuwaonyesha upendo. Hatuwezi kujipenda sisi bila kuwapenda watu wanaotuzunguka, hasa wanaoishi mazingira magumu. Na ndio maana tukaja na package Simiyu ama Special Valentine. Special Valentine inaanza kuwalenga watu wanaoishi mazingira magumu, lakini baada ya hapo ya hafla ya asubuhi, jioni tunakwenda kukutana sisi wale ambao hatupitii nini changamoto. Kuna watu wanakutana siku hiyo, kuna watu kubwa zaidi, kuna watu ambao wanatarajia kwenda kuvishwa pete za uchumba na siku hiyo inakuwa ni surprise.
Kwa hiyo tutarajie pia siku hiyo watu watavishwa pete na ndoa zitafungwa.
Wengi sana, kuna watu na ndoa zitafungwa, na kuna watu wengine pia tutarajia wanakwenda kupata surprise, zawadi kubwa. Kuna watu usishangae siku hiyo kuna mtu atapewa zawadi ya gari siku ya tarehe 14.
Wow.
Kwa hiyo mambo mengi mengi ni mazuri sana.
Kwa hiyo mimi nikija hapa naweza nikapata mchumba.
Of course, kwa sababu kwenye kadi zetu tuna single ya shilingi 30,000, lakini pia kuna double. Maana yake hata wewe uliye single tunakukaribisha. Uende ukaja ukakutana na mdogo wangu msanii mkubwa Somanda, na yeye siku hiyo akawiwa akashawishika kuona mtu anavishwa pete mle ukumbini, na yeye akatangaza nia, kwa sababu tunajua ndugu mtangazaji, jimbo lako liko wazi.
Haya bwana, najua kuna vitu vingi sana vinaenda kufanyika siku hiyo, labda unaweza ukatuambia kitu gani hasa ambacho mmetuandalia watazamaji na washiriki wa siku hiyo.
Kwanza kabisa natamani kuambia wateja wetu ama wapenzi ama mashabiki wa MC Recho ambaye amekuwa akihosti tukio la Special Valentine moja kabisa. Wanasema kila kitu unachokifanya kwenye maisha yako hakikisha unatoa sadaka kwa wahitaji. Cha kwanza, tambua mchango wako unavyoenda kuutoa, haumchangii MC Recho, bali unachanga kwa ajili ya kugusa jamii inayokuzunguka. Tutakwenda kutembelea taasisi mbalimbali zenye uhitaji kulingana na michango yetu itakavyotuongoza. Lakini kubwa zaidi, tunatarajia siku hiyo itakuwa ni bandika bandua. Tutakuwa na burudani live. Cha kwanza kabisa, mimi nimeamua kutembea na wasanii wote wa mkoa wa Simiyu. Tunakwenda kutangaza rasmi vipaji vilivyoko ndani ya mkoa wa Simiyu. Watu wataimba, tutaibua vipaji, nyimbo za mapenzi, lakini pia kutakuwepo na waigizaji mbalimbali walioko ndani ya mkoa wa Simiyu na nje ya mkoa wa Simiyu. Katika upande wa wasanii tunatarajia tuwe na kolabo la wasanii wa ndani na wasanii wa nje. Kwa hiyo ni Valentine, tukisema Special Valentine kwa kweli ni special. Manake tunataka watu wacheze, watu waserebuke, watu wa enjoy, lakini kubwa zaidi watu wapendeze.
Huu ni msimu wa 5 bila shaka kufanya hii kitu, labda kwako wewe kimekupa mafanikio gani au kimekupa kitu gani hasa?
Ya, wanakuambia hakuna jambo lolote unalolifanya halina changamoto. Mwanzo ulikuwa mgumu, session ya kwanza ilikuwa ngumu, watu hawakuwa na mwamko kwa sababu ndo tulikuwa tunaanza kwa mkoa Simiyu. Lakini session ya pili pia watu wakapungua kidogo, session ya tatu wakaongezeka. Kwa mwaka jana tulikuwa na watu wengi sana kwa sababu tuligusa na watu waliona umuhimu wa Special Valentine. Kwa mwaka huu mimi nina imani tutakuwa na watu wengi wengi sana ambao wanatamani kuserebuka na kuwaonyesha wapenzi wao na wenza wao nini maana ya mapenzi.
Maana kuna watu hawajui mapenzi ni nini.
Kabisa, wapo wengi sana.
Na ule msemo mapenzi yamezaliwa Tanga, sasa tunabadilisha.
Sasa mapenzi yako Simiyu jamani.
Haya, mtazamaji wa Positive Vibe na mtazamaji wa EZU Media, huyu alikuwa mwanamke wa shoka mwenye Valentine yake mjini kwa mkoa wa Simiyu, na anaenda kufanya bonge la tukio ambalo litawanufaisha pia wakazi wa mkoa wa Simiyu, lakini pia kuna watu ambao hawana wake hawana waume wataenda kupata waume siku hiyo. Lakini pia kuna vitu vingi hapa amevizungumzia na vitaenda kufanyika siku hiyo, na mkubwa ambalo amelizungumzia hapa kwamba kutakuwepo na wasanii mbalimbali wa mkoani hapa, lakini pia waimbaji watakuwepo siku hiyo, lakini pia watakuwepo na waigizaji. Na hapa pia ninao baadhi ya waimbaji ama wasanii wa Bongo Flava kwa
Tumesahau pia kuambia kuna live band
yes, lakini hapa nimedokezwa kuna live band itakuwepo.
kutoka Musoma.
Hebu liongelee vizuri.
Lakini pia kwa wakazi wa mkoa wa Simiyu nawakumbusha tu Special Valentine. Nakumbuka kwa mwaka wa kwanza, wa pili pia tuliweza kuleta live band, na session hii ya tano tunakwenda kuleta live band kutoka Musoma. Kwa hiyo vitu vitakuwa bam bam, ni bandika bandua. Yaani wewe hakikisha unachanga tu mchango wako, single 30,000 na double shilingi 60,000, ambao utapata chakula pamoja na vinywaji, lakini burudani ni mwanzo mwisho. Kwa hiyo siku hiyo tutakuwa na live band live kutoka Musoma, wakali wa mambo hayo.
Wakali wa mambo. Kwa hiyo siku hiyo mambo yatakuwa mwemwele mwemwele. Haya, mtazamaji wa Positive Vibe na mtazamaji wa EZU Media, kama nilivyokuambia kwamba kwenye tukio hili bwana kutakuwa na wasanii mbalimbali, na hapa ninao baadhi ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka mkoani Simiyu, na hapa ninaye mwanamuziki chipukizi, dada mwenyewe. Habari? Kwema?
Naitwa Neema Maweda, ila jina la mziki naitwa Weda.
Unaitwa Weda. Okay, labda umejisikiaje kuwa sehemu ya shughuli hii?
Nimejisikia furaha. Pia nampongeza mama yetu kipenzi kwa kuanzisha tamasha hilo au Valentine hiyo kwa ajili ya wanamuziki kama sisi wasanii. Nimefurahi kusikia kwamba tutakuwa na ushindani, pia tutafanya collab na watu wa nje ya Simiyu.
Umejipanga lakini?
Ya, nimejipanga kinoma noma.
Wasanii wako wengi.
Natumaini nitakuwepo miongoni mwao watakaofanya vizuri.
Okay, labda umewaandalia kitu gani hasa kwa siku hiyo? Utawaandalia kitu gani labda?
Watumaini nitawaandalia kitu kizuri. Kwa hiyo surprise, sio lazima kitu.
Labda ni nyimbo za mapenzi ama ni nyimbo ambazo za kuacha achwa zile nini?
Tukizungumzia Valentine Day inamaanisha kwamba ni siku ya wapendanao. Kwa hiyo nyimbo zitakuwa ni za mapenzi ya wapendanao.
Na watu wanakuja pale wameachwa, vipi utawabembeleza?
Inshallah.
Hebu tupe kionjo kidogo kwamba watazamaji wa EZU Media lakini pia watazamaji wa Positive Vibe wangesikia waseme yes, tunaiweda hapa.
Kwani mwalimu wake nani ajitokeze? Nina zawadi kede kede nataka nimpatie.
Jamani, wow.
Kwa kweli bila shaka mtazamaji wa EZU Media, mambo ni moto, mambo ni mazuri kabisa, na bila shaka utakuwa unaona namna gani tukio litakavyoenda kuwa kubwa.
Very nice.
Okay, na tunaye pia msanii mwingine hapa ambaye ni msanii mkubwa sana hapa mkoani Simiyu na ametikisa kweli kweli, na ni msanii ambaye ameweza kufanya kolabo na msanii mkubwa hapa Tanzania. Na tunapozungumza msanii mkubwa tunamaanisha msanii mkubwa kweli kweli, na huyu si mwingine ni Barnaba Classic. Niambie Somanda.
Bana poa.
Mambo vipi?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Fresh kabisa.
Tunapumua.
Naona umevaa ki Valentine kabisa leo.
Yes, kama tukio lenyewe linavyosema.
Okay, vipi siku hii baada ya kupewa mwaliko umejisikiaje kwanza?
Mimi najisikia happy kwa sababu Dada yetu waga hana show ndogo, na mimi napenda sana kuhudhuria matukio makubwa, unaona. Alafu kingine nikaangalia ni nini amelenga. Unajua kulenga watu ambao wanahitaji uhitaji ni jambo kubwa sana, na maana Happy Valentine ameifanya kitu tofauti sana. So nilipopata simu yake kwa mara ya kwanza yani nadhani sikulala siku hiyo, kwa sababu niliona ni kitu kizuri na kikubwa sana.
Okay, ameshafanya matukio kadhaa nyuma, takribani kama ni manne hivi. Je, labda ulishawahi kupata mwaliko?
Yani nishawahi kupata mwaliko kwa nadhani season 1. Season 1 nishawahi kupata mwaliko, ila season zilizofuata season 2 sikuwepo hapa mkoani na season 3 sikuwepo pia mkoani.
Sasa utatupa utofauti gani kati ya season 1 na season 5?
Ya uzuri mimi nafuatilia sana kwa sababu najua season 1, season 2 mpaka 4 ilivyokuwa. Niwaambie tu inayofuata nitakuwa ni kubwa sana. Na mimi kama wanavyoniita wameshanipa na jina la jini, so wategemee mambo makubwa siku hiyo, show kubwa, show kali. Waje tu kwa wingi kwa sababu tunakuja kuwabembeleza walioachwa, walioachwa na waliopata. Siku hiyo tunawabembeleza, tutawatumia jumbe wake zao, marafiki zao, so unajua tutawatumia jumbe ili warudi na maisha yaendelee kwa sababu ni siku ya Valentine.
Kabisa, labda hebu tupe kionjo na wewe kwanza tusikie, ama watazamaji wakiangalia EZU Media hapo waseme yes, siku ya Valentine bwana imebeba vitu vikubwa.
Ya poa, hamna noma. Ukipata nafasi mwambieni, mwambieni nimekoma, na hii barua mfikisheni, mwambieni inatosha. Unajua eh? Yeah.
Bwana umetisha sana mtu wangu, hongera sana. Na bila shaka mtazamaji wa EZU Media na mtazamaji wa Positive Vibe, siku ya tarehe 14 ya mwezi wa pili bwana, kutakuwa na mambo mengi sana mazuri. Okay, MC Recho, kwenye hili tukio labda watu wanataka kufika, kadi wanazipata wapi?
Ya kama tulivyotangulia kusema, kadi zetu tunayo single shilingi 30,000 na dapo shilingi 60,000. Na kadi hizi kwanza, wakala namba 1 ni mwandaaji wa tukio ambaye ni MC Recho. Zinapatikana kwangu kwa namba ya simu 0755882464. Lakini wakala namba 2, sehemu ambayo utapiga simu na kuletewa kadi yako ni ofisi za Bariadi FM. Pia wao watasupply kadi hizi. Bariadi FM zitauzwa pale, lakini pia tunakwenda kuzungumza na watu wa Nyanza FM, pia kadi zitauzwa Nyanza FM. Sambamba na hilo, tunaye mdogo wetu ama mwanzilishi pia tulianza naye, japokuwa majukumu yakawa yametutenga, Mido TZ. Ofisi za Mido TZ pia tiketi za Valentine tutaziuza. Lakini pia kwa wakazi na wageni ambao wanahitaji kupumzika sehemu nzuri na salama siku hiyo, tunayo hoteli yetu nzuri kabisa Jerini Executive Inn. Siku ya Valentine mnaruhusiwa kuja kupumzika hapa kwa shilingi 70,000, 50,000, 100,000, usingizi mzuri kabisa. Kwa maeneo hayo yote niliyotaja, kuanzia sasa tumeshafungua dirisha la kuuza kadi zetu za msimu wa Valentine, na mwisho wa kupokea michango itakuwa ni tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2025. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, lakini wanasema dress code ya mwaka huu season 5 white and red, kama mnavyoona waandaaji wa tukio white and red. Lakini pia kwa mawasiliano zaidi unaweza kumcheki pia Somanda kwa ajili ya kupata tiketi kwa haraka zaidi. Mtu mkubwa sana. Na mimi niwaambie tu jambo hili ni kubwa sana na jambo hili ni la mkoa. Watu huamini kwamba Simiyu Valentine ni ya wahuni. Nikwambie kitu, hakuna kitu kinanoga kama hicho. Season ya mwaka jana mimi nilishuhudia watu wanabebwa. Mtu yuko kwenye ndoa zaidi ya miaka 10 ama 20 hajawahi kumkumbatia mume wake, lakini siku hiyo watu wanakumbushia mapenzi, watu wanatoa zawadi kwa wenzao. Hebu jipange, njoo msurprise baby wako, njoo msurprise mume wako, njoo mpe zawadi yoyote mkeo, njoo umwimbie, uungane na Somanda, uungane na msanii wa Kikapa. Lakini pia tunatamani kuwaona wasanii wengi wengi sana wa mkoa wetu wa Simiyu wakija kushiriki kwenye Simiyu Valentine. Ni moja ya kuibua vipaji, lakini pia kwa sababu tuko live na EZU Media, tuhakikisha tukio hili linarushwa live, na sasa tutaendelea kufuatilia ama kuposti matukio yetu kupitia Bariadi FM, lakini pia EZU Media Watatangaza wao ndo wadhamini. Sisi kwetu tunasema tunawashukuru sana wadhamini wa tangazo letu la Simiyu Valentine kwa kuendelea kusupport. Mwaka jana tulikuwa na Ndaki Bariadi FM, lakini pia kushoto kwangu tulikuwa na Amina, na mwaka huu umekuwa ni waheri. Nimekutana na watangazaji wanaendelea kuipromote Simiyu Valentine Season 5. Karibuni sana, mimi niwatakie siku njema na niwahakikishie tu mwaka huu tunakutana na tukio tofauti kabisa. Litakuwa ni tukio la kitofauti, lakini niwaambie tu litahudhuriwa na viongozi wote wa mkoa wa Simiyu, viongozi wa wilaya, makada wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa, lakini wananchi wote wa mkoa wa Simiyu na wa nje ya mkoa wa Simiyu. Na habari nyepesi, tayari kwa upande wa Busega tunazo kadi zaidi ya 30 ambazo tumekwisha kuuza. Kwa hiyo wageni kutoka Busega tunawakaribisheni sana sana, karibuni sana Simiyu. Simiyu ni sehemu salama, mtaenjoy vya kutosha.
Bwana mtazamaji wa EZU Media, mimi nimeondoka na kitu kidogo hapa kwamba shughuli ya wahuni ndio shughuli inayonoga. Kwa hiyo usipange kukosa kwenye shughuli hii, lakini sio wahuni wale ambao wewe unawadhania, ni wahuni ambao wanaojielewa. Bwana, ulikuwa na mimi Minali Cute. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram kule EZU Media, lakini pia ingia YouTube utatukuta pale EZU Media. Tukutane tena season ijayo.